Ngoja tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaweka maneno yako mikononi mwako, nitumikishwe kama chombo cha heshima katika jina la Yesu. Amen. Karibu mtumishi.
Kitabu cha Nehemia sura ya 4 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini ikawa, jamani, nikiwa kwenye ibada za nje napenda sana maiki, ila hapo Biblia inasema, kitabu cha Nehemia sura ya 4 na mstari wa kwanza, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta.
Inasemaje? Amen. Nitaomba wewe unasimama. Baba mkwe, nafikiri na hujanizoea, tuna muda mwingi hatu.
Okay, narudia.
Asante, endelea.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba
Ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba
tulikuwa tukijenga ukuta,
tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhibika,
akaghadhabika, akaingiwa na uchungu
akawa amepata uchungu sana,
sana, akawadhihaki Wayahudi.
akawa na wadhihaki Wayahudi.
Mstari wa pili, akanena mbele ya nduguze
Akawa amenena mbele ya nduguze
na mbele ya jeshi la Samaria
na mbele ya jeshi la Samaria.
akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanya je,
Anasemaje? Anasema Wayahudi hawa wanyonge wanafanyeje? Je,
watajifanyizia boma?
Watajifanyizia boma?
Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja?
Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja?
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifuzi,
Je, watayafufua? Watafufua mawe hayo katika chungu za kifusi.
nayo yameteketezwa kwa moto?
Nayo yameteketezwa kwa moto.
Mstari wa 3, basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye,
Ndiyo. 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 Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye.
akasema, hata hiki
Anasemaje? Anasema hata hiki wanachokijenga,
wanachokijenga, angepanda mbweha angebomoa ukuta wao wa mawe.
angepanda mbweha, angebomoa ukuta wao wa mawe.
Mstari wa 4,
Tunamsikiliza nabii anasema sasa, Anasikia, sikia, Mungu anasema nabii, maana tunadharauliwa.
sikieni e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao,
Ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao,
ukawatoe watekwe katika nchi ya
ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
uhamisho, wala usiusitiri uovu wao,
Wala usiusitiri uovu wao.
wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukathirisha mbele ya hao wanaojenga.
Mstari wa 6, basi tukajenga ukuta, nao
Na sita, hapo ndio tunakomea kwanza. Basi tukajenga ukuta na ukuta na
ukuta wote ukaungamanishwa
ukuta wote ukaungamanishwa
kiasi cha nusu ya kimo chake,
kiasi ya nusu ya kimo chake,
maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Kaa baba yangu, kwa jina la Bwana libarikiwe sana. Leo ujumbe wetu ni roho za kukatisha tamaa zimeingia makanisani. Roho za kukatisha tamaa zimeingia wapi? Makanisani. Huo ndio ujumbe tunaangalia hapa. Ningechambua kidogo, lakini muda umenipa, muda umebana. Ipo siku nyingine hapa ni kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaangalia hapa kwamba ni nabii Nehemia, mtumwa wa Bwana ambaye alikuwa ni Myahudi. Watu waliotoka katika uhamisho, wanatoka Ubabeli, wanatoka Yerusalemu, wameenda kuingia katikati ya nchi Ya utumwa Ubabeli, baada ya kuwa Yerusalema imetekwa au Yuda imekamatwa, ilivyoshikwa na wale wapinzani. Baada ya hapo walisambaa wote wakaingia katika sehemu mbalimbali za nchi. Lakini hapa Biblia inasema kwamba hawa walisambaa kwenye makabila mbalimbali ya mataifa mbalimbali. Lakini Nehemia yeye alikimbilia katika mji wa Yuda, nchi ya Yuda ndipo alipoingia. Na wakati alipofika pale, Biblia inaniambia kwamba aliweza kupata kibali pale kwa mfalme Artashasta, mfalme wa Ubabeli. Sasa wakati wa kukaa kwenye eneo lile, Biblia inashuhudia kwamba akapata kibali machoni pa mfalme, maana alichaguliwa akawa mwokaji wa kuweza kumtengeneza. Tunaposema mwokaji ni mtu anayemwandalia tuseme kama rais, askofu, anamtengenezea nini? Chakula. Kabla hajaonja yeye, ni lazima aanze kwanza yeye. Huyo ndiye anayeitwa mwokaji. Sasa hiyo ndio kazi ambayo Nehemia aliyopata. Hebu niambie kwamba yeye ni mgeni katika nchi ya nini? Ya Ubabeli. Na sasa anapewa chakula cha uokaji. Hujaona kama ameingia kwenye utawala tayari? Huyo amekuwa kwenye ufalme tayari. Maana mgeni hawezi kuja mwekee mtu chakula mezani mfalme, haiwezekani. Kwa hiyo alianza kuonja raha na furaha kiasi kadhaa katika nchi ya Ubabeli. Sasa Biblia inaniambia hivi, wakati wakiwa kule Ubabeli, niseme Israeli kwanza, ndio maana nasema muda huo ukibana mtu sana unashindwa hata kuyakusanya mahubiri unavyotaka kwenda ili watu wakuelewe, lakini mtanielewa tu kwa dakika chache. Biblia inasema kwamba wakati ule Israeli walikuwa wanaishi kwenye boma katika Yuda. Yuda ulikuwa ni mji ambao umezungushiwa kwa boma. Kwa hiyo wanaishi ndani ya pango, eneo ambalo lina ua umezungushiwa. Kwa hiyo wale waliishi mle ndani. Sasa wakati wanatolewa mle na wapinzani wao na kuelekea kwenye utumwa, Biblia inaniambia kwamba wale wapinzani ambao waliokamata ile nchi walifika mahala wakaanza kuwatumikisha vibaya wale ambao waliobaki kwenye utumwa maeneo yale. Lakini pia Biblia inaniambia walivunja zile kuta za Yerusalemu. Sasa wakati Nehemia anaishi kule Ubabeli, Biblia inaniambia hivi, wakati akiwa pale utumwani au uhamishoni Ubabeli, anakaa eneo lile, basi mawazo yake yalikuwa yanafikiria fikiria Yuda inaendeleaje. Sasa wakati wa kutafakari yale, siku moja akamwona mgeni mmoja Myahudi anatoka Yuda, ameingia kule Ubabeli. Alipofika akaenda kuonana na Nehemia. Baada ya kuonana na Nehemia, Nehemia akamuuliza habari, aweze kupata full story ya kutoka wapi Yuda, kwamba kuna hali gani na watu wakoje. Jambo la kwanza, yule mjumbe akamwambia, kule tunapokaa tunaishi maisha ya utumwa ndani ya nchi yetu kwa wale mabaki waliobaki, lakini cha kibaya zaidi tunatumikishwa, na kibaya zaidi kinachotaabisha pale, tayari zile kuta za Yerusalemu zimefanyaje? Zimebomolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa katika yote yale, Nehemia aliposikia kwamba kuta za Yerusalemu zimefanyaje? Zimevunjwa, jambo lile likaumiza moyo wake sana, akapata uchungu. Kwa nini aliumia? Wao walisadiki ya kwamba lile jengo walilolifanya au lile boma walilofanya, ule ukuta, si wao waliofanya, isipokuwa Mungu ndiye aliyetengeneza jambo lile. Sasa wakasema kuta za Mungu wetu zimevunjwa. Alichokifanya ni hiki, sikiliza mpendwa. Moyoni mwake akaangalia, nitafanyaje? Pastor, unaniruhusu huwa anatembea tembea.
Piga tu. Piga tu.
Sema amen. Kilichoingia moyoni mwake akalia sana. Nehemia akasema hapana, haitowezekana. Haitowezekana kuta hizo zibomoke bure. Ni lazima nitarudi Yuda nikajenge zile kuta upya. Bishop Yvonne aliangalia akasema haitowezekana. Upentekoste unawezekana umeanza kupungua nguvu kwetu Afrika. Nitarudi. Nikaingiza upya. Roho wa Bwana akatende kazi. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kama upo unanisikia, fanya namna hii. Basi Nehemia alichokifanya, hatua ya kwanza, Biblia inaniambia ya kwamba alianza Kuingia katika maombi. Hapa hao wataalamu hao wenzetu hao wasomi hawa hapa wao wanapishana. Historia baadhi wanasema ya kwamba akafunga siku 40, na ndivyo Biblia inavyosema. Lakini wengine historia wanakuambia kwamba alifunga miezi 4. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo akaingia, tutafuata maandiko tu, usiende kwenye miezi 4. Ingie kwenye siku 40 kama maandiko matakatifu yanavyoainisha. Nimesema hizi ni historia, ni comment za walimu, wana comment, kila mmoja ana comment yake. Kwa hiyo baada ya hapo alipoingia kwenye maombi akamlilia Bwana, maana alijua kwamba halitokuwa jambo la urahisi kwamba atafika mahala akapata kibali hivi hivi na yeye anaishi kwenye utumwa, kwamba atapata ruhusa ya kwenda kujenga kuta za kule kwao. Maana watu wale walikuwa makabila ambayo yamefanyaje, yameasimiana, ni watu ambao waliogongana, ni sawasawa na Mnyarwanda na Muhutu, au tuseme sijui niseme na Mbantu, niseme lugha hiyo, Wabantu na wale wa ndugu zetu. Wakati mwingine panakuwa na hali ya sintofahamu, wakati mwingine Muhutu tafsiri yake, maana Wabantu, Muhutu na Mtusi, panakuwa na jambo linalokuwepo. Sasa katika jambo hili Biblia inaambia kwamba asingeweza kupata kibali. Alichokifanya yeye, aliingia mbele za Mungu ili aweze kupata kibali cha kuweza kuingia pale kwa mfalme na kupewa kibali. Sema amen. Akaingia ndani ya maombi, akajivika magunia, akajipaka majivu, akalala kwenye ardhi, akamsihi Mungu, anaomba kibali ili aweze kuingia Yuda akaweze kuijenga tena, ili mfalme aweze kumpa kibali. Wakati anaomba, anakaribia siku yake ya 40, amekuja kuoka chakula na kumpelekea mezani. Mfalme alipomwangalia alishtuka, anamwambia, Nehemia, una nini? Una haja gani kwangu? Maana naona moyo wako umekunjamana, una nini? Lakini je, alikuwa amekunja uso? Jibu. Nehemia alipeleka chakula akiwa na furaha. Lakini Roho wa Bwana ndiye aliyeingia kwa mfalme, anamuonyesha ule uchungu alionao ili sasa apate kibali, maana tayari maombi yamegusa mbingu na sasa mbingu zinatamani kujibu. Ndio pale macho yakaangalia, yakaona kwamba ana uchungu, tayari kibali kinatafutwa. Sema amen. Sema amen. Tunaziona huduma nyingi zinabomoka na kuanguka ambazo hazina maombi. Huduma nyingi zinakuwa za ujanja ujanja zikikosa maombi. Bila maombi hakuna kanisa. Sema amen. Ninashukuru sana Mitikache, naomba sana. Mitikache naomba sana. Na ndio maana mnaendelea vizuri. Na kwa neno la Bwana niseme neno la unabii na mtazidi kupanuka. Sema amen. Kwa hiyo Biblia inaniambia kwamba akamwambia, nina haja, sijakunja uso lakini ni mtu mwenye haja. Moyo wangu unaumia, unaumia na nini? Akamwambia, unajua Waisraeli walikuwa Wayahudi na Waisraeli waliamini sana katika makaburi. Ndio maana mnaona ndugu zetu wa Romani Katoliki wanafanya maombi wapi? Makaburini. Usishangae ukimwona anafanya hivi. Wenzetu weupe waliamini sana katika kaburi. Sasa yeye akaangalia, nitamwambia naingia kwa gia gani? Ndio akamwambia mfalme, nimepata habari ya kwamba kule kwetu kuta zimevunjwa, lakini sana makaburi yamefanyaje? Yamevunjwa. Kwa ningeomba kibali nikajenge makaburi ya babu zako. Sema amen. Hapa kuna neno moja naomba nikusaidie. Kuna neno moja ni lazima, si kila neno, hata kama uko kwenye vyombo vya sheria, kwamba utaliongea waziwazi na ukafaulu. Niseme nisiseme? Lazima hekima nayo itafanya nini kazi? Pale tutasema Nehemia alisema uongo. Nehemia aliongea uongo mtakatifu ambao unafanana uongo aliosema Ibrahim kwa kujikomboa na kulikomboa taifa lake. Wakati mwingine unaweza ukafika kwa bishop ukamwambia neno la hekima kwa sababu ya kuokoa kanisa. Sijui mchungaji kama amepata hapo.
Nimepata.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Biblia inaniambia kwamba akamwambia ya kwamba makaburi yale yameharibika ya babu zangu, naomba nikajenge. Na hapo akaruhusika kwa sababu makaburi kwa wenzetu yaliheshimika.
Akampa kibali, akamwandikia barua, na baada ya kumpa barua akasema, alipoanza safari yake akasema, naomba nikupe na jeshi la kwenda nalo. Ambia sina haja ya majeshi ya kuondoka nayo. Ambia hapana, acha nikupe watu wachache. Akawapa, akampa wajumbe wachache. Lakini alipokuwa mbele anaianza safari akasema, nimesahau barua, nimesahau barua, maana walinzi wa msitu watanisumbua. Akawa amerudi. Aliporudi pale akahitaji kile kibali na akaandikiwa na muhuri ukawekwa pale. Sasa ndio haya tunayoangalia sasa tuliyoyasoma. Wakati akiwa kwenye safari anaelekea kule Yuda kwenda kujenga. Pale njiani wale walinzi walipomuona anapita kwanza, wanamuuliza unaelekea wapi? Ambaye anaenda Yuda. Unaenda kufanya nini? Kutaka kumnyanyasa, akaonyesha kibali. Walipoona rais ndio amefanyaje? Amepiga muhuri, wakakaa kimya. Lakini mioyo ikafanyaje? Ikaumia sana. Wakaendelea na safari yao. Walipoendelea na ile safari, kufika kule mbele, amekaribia msitu, alienda kufanya mawasiliano na watu walioko Yuda, maana walikuwa wamebaki mabaki. Akawaita mashehe waliokuwa pale, akawaita wale mabawabu waliokuwa wamebaki pale, akakutana nao. Baada ya hapo akapeleka upelelezi wa kwenda kuchunguza ule ukuta umeharibika namna gani, ili aweze kujua tunakata miti ya namna gani. Sikiliza, hapo kuna neno kwa ajili ya watumishi wengi. Kuna baadhi ya watumishi huingia kazini bila kibali cha Bwana na bila uchunguzi kwanza. Unapotuma na Mungu amekuambia nenda Misemere, ingia kwanza Misemere, fika Misemere ichunguze. Baada ya uchunguzi zunguka, Zunguka malango ya wapi? Ya Misemere. Ninatoa mifano hiyo. Unazunguka, ina maana pale unapozunguka unateka mji. Sema amen. Ile utakapoanza huduma tayari umeshapaweka mateka. Ndio maana Nehemia akapeleka wajumbe wakazunguka kwanza, wakafanya tathmini. Wataalamu wanakuambia kule kwenda kwake na kuzunguka lile eneo alikuwa anaenda kuuteka kimamlaka. Falme zote za pale zinyamaze, zikae kimya. Wana wakati nahubiri hapa, mtanisamee, ndio nafasi zetu hizi. Nikaona kuna mtu aliwahi kuingia humu kanisani. Mbiacha alo vyala mboto. Msombani na kana vyala. Naona picha ya mtu mmoja hapa. Ninyi mnapiga maombi maombi maombi, lakini kuna mtu mwingine alijitahidi kuja nyuma yenu kama usiku na yeye akafanya fanya hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana huyu baba yangu, acha nikufundishe neno tu. Kwa hiyo baada ya kufika pale, Biblia inaniambia wale watu walianza kukata miti. Baada ya kukata miti, wakaingia Yuda, wakaanza kujipanga kujenga ule ukuta. Hapa ndio tunaangalia lile neno linakuja. Wakati wameanza tathmini ya ujenzi, wakaonekana kama kati ya wale wakina Sanbalati, wakaanza kuwaona kama akili zao haziko vizuri, maana hawakuamini kwamba kazi ile wangaliweza kuifanya kwa usahihi. Wakaona kwamba ni Wayahudi wale wanyonge wamekuja wachache, kwanza moja wamemilikiwa, watawezaje kujenga zile kuta? Lakini wakati wa tathmini yao, wenzao waliendelea na nini? Na ujenzi. Wakati wanajenga kuta zimeanza kupanda, alikuja mtu mmoja anaitwa Tobia. Huyo ndiye aliyeeleza vibaya kabisa. Anaeleza Tobia mwaone, anamwambia Sanbalati, anamwambia angalia Wayahudi hawa wanyonge watajifanyizia nini? Je, watajenga kwa siku moja na kumaliza? Lakini je, watafufua mawe haya katika vifusi vya mawe, vya mawe? Na huku wakati mawe yamefanyaje? Yameteketezwa. Jambo hili haliwezekani kwao. Yule mmoja akasema, achana nao wanyonge, hawawezi jambo lolote. Hiki wanachokifanya hata mbweha angeweza kupanda juu ya ukuta na akaweza kufanyaje? Kuubomoa ule ukuta. Hebu niambie, ukuta umejengwa kwa maboriti. Hata ukuta ulioko mahali hapa, huu tu uliowekwa hapa, hakuna mbweha anayeweza kupanda hapa na akauvunja. Lakini ule uliojengwa maboriti, anasema hata mbweha. Hizo zilikuwa roho za kukatisha tamaa, kwamba wakate tamaa wasiendelee na kazi. Na hizi ndizo roho ambazo zimejaa leo, roho za kukatisha tamaa zimetawala mji, na hata katika mji wetu wa Kibirizi, hata katika makanisa yetu wa Kibirizi tumejawa na majukumu kama alivyosema mheshimiwa mchungaji, ni watu wa kukatisha tamaa. Bwana tusaidie sana. Lakini Nehemia akawaambia wale wajenzi, anaanza kwanza maombi, alianza na maombi.
Anamwambia, sikia ewe Mungu wetu, tunavyodharauliwa, naomba nikusaidie mchungaji katika vita yoyote ya kukukatisha tamaa, ambia kwanza aliyekuita.
Amen.
Sema amen. Ndio maana Biblia inasema kwa vita sio yetu, bali vita ni ya Bwana. Haleluya. Wataalamu wanakuambia kuna herufi 7. Neno 1, 2, 3 mpaka 7. 7 ni akili za mtu zimefika mahala zinatokomea, lakini herufi, wataalamu wanakuambia ukianza kuandika herufi 8, ina maana anakuambia ni mwanzo wa kuanza kwa Mungu tena upya utendaji wake. Sema amen. Sema amen. Hivyo ndivyo ninavyofundisha wenzetu hapa. Huo ni mwanzo wa utendaji. Ina maana akili yako inapoishia, hapo ndipo akili ya Mungu inapoanza. Kwa hiyo Biblia inaniambia wazi ya kwamba yule mpendwa baada ya kumuita Mungu anamwambia Bwana, tazama tunadharauliwa, tunaonekana si kitu sisi, watu wanatudhihaki, lakini naomba maombi wanayoyatoa usiyasikilize na wala dhambi yao usiisamee, isifutwe, lakini wachukue watupe mbali katika nchi ya uhamisho na wala wasionekane. Maombi ya nabii, analia kwa kazi ambayo Mungu aliyomwitia mtu. Naomba nije mbele zenu niwaambie waliopewa maono haya, omba maombi ya kuambia maadui wote wa huduma watupe mbali na wala maombi yao yasisikilizwe. Sema amen. Sema amen. Adui lazima afyekwe na kutupwa wapi? Nje, ili kazi ya Mungu ifanye nini? Isonge mbele. Nehemia akalia mbele za Mungu. Lakini sikiliza, hawa ndugu zetu walikuwa wote kitu hiki kimoja, kama mstari wa 6 unavyosema, watu wale walikuwa pamoja, na wakati wanaendelea, ukishuka kule chini kama 11 kama sijakosea, 9 au 11 mstari pale, utaenda kukuta kwamba wale watu baada ya kupata yale matuhumu, Nehemia akawaambia, enyi Wayahudi, sisi ni wachache, tujishike, tujikamate, tushikamane, tuendelee na kazi hii. Wakakubaliana. Na walipokubaliana, naomba unisikilize hili nakusaidia, linanisaidia na mimi. Waliposhikamana wale wachache waliokuwa wanajenga ukuta, Biblia inaniambia kwamba akawaambia katika kujenga, hawa ndugu zetu walipoona kwamba kuta zinaendelea, walipanga mpango wa kuja kuwashambulia ili wawapige na wawasambaze kabisa ili kazi iweze kuisha, isiendelee. Lakini wakati ule ndio wakati sasa Nehemia anawaambia hawa wameshajipanga, tumeletewa ujumbe kwamba wanatamani watusambaratishe. Naomba niseme hivi, kila mmoja ashike silaha. Sema amen. Huu ni wakati wa mitikati, kila mmoja ashika silaha. Wakati wanaendelea na ujenzi, anakuambia tutakapokuwa tunaendelea na ujenzi, mkono mmoja tusisimame, mkono mmoja uwe na silaha, ili adui atakapokuja huu mkono utapigana na mkono wa pili huo unafanyaje? Unajenga ili kazi isiweze kusimama. Wayahudi wakakubaliana, wakakaa katika zile kuta, wakashikamana, mkono mmoja unajenga, mkono wa pili una silaha. Wale maadui waliposikia habari ya kwamba wale wamejipanga, wana utayari na wanaendelea na kazi, wakaogopa. Hawatukuja. Adui yako atakaposikia kwamba umesimama na umejivika mamlaka, hawezi kusogea. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo waliendelea na kazi ile. Biblia inaambia katika siku 52 wakamaliza zile kuta za Yerusalemu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha ni balance hapa. Jambo hili linatusaidia nini kama kanisa? Kwamba ni vizuri tusiweze kukatishwa tamaa. Maana si kila kitu unachokifanya wewe kama wewe kwamba kila mtu atakipongeza. Hata kama ni kizuri, wapo watakaosimama kuponda. Kuna watakao kubeza. Kuna watakao kushusha. Lakini katika kumtumikia Mungu, sisi kama mitikati ni lazima tusonge mbele. Wainjilisti hapa tumewasikia wakihubiri hapa. Yeah? Wanasemaje? Wanaambia tusonge mbele. Bendi hapa wimbo uliusikia. Kusonga mbele. Ni lazima usonge mbele. Vita havina budi kutokea. Lakini simama kama alivyosimama Nehemia na taifa la Yuda. Hawa walijitia moyo, walifanya kazi Maana wote walikuwa na nia moja ya kufanya kazi, na walipokuwa na nia moja walimaliza kazi yao kwa siku 50 na ngapi na mbili, wakamaliza. Meet Culture, shikamaneni katika utendaji wa kazi, msisikie mivumo. Kuna sauti nyingi zitakuja, zimeshakuja, lakini nyingine zitazidi kuja, lakini msirudi nyuma. Na zaidi ya yote, Roho Mtakatifu anaambia msigombane. Sema amen. Acha niwafurahishe kidogo. Kuna kisiwa kimoja, historia inasema katika visiwa vya Solomo. Katika visiwa vya Solomo, wale wenzetu wanaamini kitu kimoja. Huyu Yesu tunayemtumikia sisi tunasema kwamba hafananishwi na kitu chochote. Na wale wanamuita nani? Wanamuita mwanakondoo wa Mungu. Tunamuita sisi mwanakondoo wa Mungu. Lakini katika visiwa vya Solomo pale wao wanamuita Yesu ya kwamba si mwanakondoo wa Mungu. Ukimuita mwanakondoo wa Mungu ina maana umemtukana. Wana haki ya kukupiga mawe. Maana wanasema kondoo ni mnyama aliyedharauliwa sana. Ni mnyama ambaye hana heshima, kwa sababu kinaendaenda imara akitoe makamasi. Kwa hiyo wakasema kumlinganisha hivyo ni kama vile kufanyaje, kumchafua. Kwa hiyo wako tayari ukisema Yesu mwanakondoo wa Mungu wanaweza kukupiga mawe. Lakini katika visiwa vile vya Solomo wao wanaamini, wanamuita Yesu ya kwamba ni mwananguruwe wa Mungu. Yeah? Kwa sababu wao wanaamini wanakula ile nyama, Wakongo wanasema kamsengere, wanapenda sana nyama ya nguruwe kwa sababu ya kunona. Sema amen. Ndio maana wanamuita ni mwananguruwe wa nani? Wa Mungu, kwa sababu Yesu ni mzuri. Ina maana walitafuta kitu kizuri wakithaminishe na Mungu. Sema amen. Sema amen. Wenzetu wanaamini katika hilo, lakini sisi ukisema Yesu ni mwananguruwe wa Bwana unafanyaje? Umetukana na kabisa. Ila wao ukisema Yesu ni mwanakondoo umetukana. Na wao wanasema wanaweza wakakupiga. Kwa kuwa Yesu tunayemtumikia yeye ni mzuri, halinganishwi na kitu chochote. Tukimshika yeye, hata kama tutapata vishawishi kutoka sehemu mbalimbali, havitatudhuru na wala hatuwezi kukata tamaa wala hatuwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo kanisa lisimame, lisikate tamaa kwa namna yoyote, maana sauti ni nyingi kutoka kwa sauti za kigeni ni nyingi kutoka kwa watu mbalimbali. Yapo makanisa yanawaponda na yataendelea kuwaponda. Yapo makanisa ambayo yatawakatisha tamaa. Sema amen. Naomba niwasaidie kwa huyo bishop wenu mnayemuona pale. Yule mama ameitwa. Ninawaambiaga wale waombaji wangu pale, miongoni mwa akina mama ambao mimi nimewaona miito yao na ninawaheshimu, huwa nahesabu akina mama watatu. Nilikuwa namhesabu mama Ana, ni mama yangu alishaondoka. Huwa nilikuwa namuita ni mwanamke mwanaume. Lakini pia kuna mama mmoja pale, dada Ana wa pale mjini, huwa anasema yule mama ni mwanaume. Lakini pia nimekuja kuongeza, uliza wale waombaji watakwambia, nimemuongeza Bishop Ivoni kwamba huyu naye si mwanamke isipokuwa ni mwanaume. Na hawa ni wanaume kwa sababu gani? Wameitwa. Sema amen. Kusimamisha makanisa kunashinda wanaume. Wanaume wanashindwa na makanisa kusimamisha. Lakini ukimwona mtu amesimama si yeye, isipokuwa ni kitu kilichofungwa ndani yake. Wanadamu wana asili ya kutazama mtazamo wa nje, lakini Mungu anaangalia moyo. Akamwambia nauona moyo, Daudi naona moyo. Natazama moyo. Anamwambia nani? Anamwambia nani? Anamwambia Samueli, ninauangalia moyo. Mtu ambaye nimemkataa, nimekataa, na niliyeweza kumkubali, nimemkubali. Wakati Daudi anachaguliwa, huyu mama ameitwa na Mungu na pia ana wito mkubwa. Naomba nisaidie kanisa kwamba simameni kumwombea. Mtu akipewa maono makubwa na majaribu yake ni makubwa, peke yake hawezi. Simameni naye katika maombi, mema mengi mtayaona, yapo matunda. Wakati nahubiri hapa nimeona vitu vinaanguka hapa, vitu vinaanguka hapa. Nani asiyetaka vitu? Bibi kizee wakienda wamekukupa kiatu hapo, si utafurahi? Sema amen. Kwa nimeona kule container inashuka hapa, imeanguka hapa na ubiri. Ninaona container hiyo ikavunjwa na mitumba. Siku moja ninaamini mtavaa mitumba, wa miti kacha wote watavaa mitumba kutoka kwa sauti za kibaya. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo roho za kukatisha tamaa zimekwisha kuingia wapi? Makanisani. Wapo watu wavunja moyo. Kazi yao hao vijana wangu wa Shalom wanasema achana hao wavunja moyo, achana nao, wala usiwaangalie, maana hawana mbingu ya kukupa. Achana nao, wewe chapa kazi, songa mbele.
Wala usirudi nyuma. Mungu anawapenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anawajali na Mungu anawaheshimu na Mungu analipenda hili kanisa, tena analiheshimu, na mpango wake ni mzuri kwa ajili ya kanisa hili mbele ya safari. Ila onyo ambayo ameniambia niache niwasaidie hili kimbingu ni kwamba ondoeni wivu. Wivu. Mmoja akipewa kanafasi ya. Akibeba begi mara tatu kosa la jinai. Hapana. Hata katika wanafunzi wa Yesu, Yesu alikuwa na wanafunzi wa karibu naye jamani. Alikuwa wote walikuwa kama wale walivyoitwa, lakini wakapatikana wachache waliokuwa karibu na nani?
Amena.
Na Yesu. Sema amen. Naweka mifano. Baba, hujasogezwa karibu na bishop, jisikie amani, muombe tu. Si kwamba hakutaki. Mama mchungaji, hujasogezwa karibu na bishop, uwe na amani tu, si kwamba hakutaki. Na akisogezwa mtumishi wa Mungu hapa, yeye ina maana Mungu ametaka asogee karibu naye. Acha abebe begi. Hata mimi begi langu ameleta mke wangu, ndio aliyesogezwa. Haleluya. Sema amen. Naona hapa kuna watu wanaenda kimya, hawataki hata kusema amen. Nakwambia ukweli wa neno la Mungu unaotoka roho. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Matengenezo ya kanisa ni kitu kizuri. Roho wa Bwana aliniambia haya ni mambo machache machache yanawasumbua. Vijana mnaweza mkawa 10 lakini mmoja akapata kibali. Akina mama mnaweza mkawa 1 lakini mmoja akapata kibali. Hawawezi wakapata watu wote kibali. Jamani, mimi na makundi. Ninaongoza makundi na mimi huwa naambiwa hivyo. Huwa wananiambia na watu wanaowapendelea. Hata haya yajaanza leo, hata kutoka katika neno la Bwana kwa kitabu walikuwepo watu wa karibu na Kristo ambao wakajitenga nao, wanaenda mlimani, wanaenda kuomba wakiwa mahala pamoja. Sema amen. Maji ya mama Bishop, asante. Amen, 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 amen. Sema amen. Kwa hiyo hili jambo linaweza likaleta maana Bwana ameambia kwamba masikitiko. Wakati mwingine mnakaa kwa uchungu, mnakosa amani. Sasa haya yanawanyima baraka za Mungu. Wakati mwingine Roho Mtakatifu akija kusema na ninyi anakuta mioyo iko hivi. Yule anayecheza cheza sana pale, yeye hata acheze, yeye ndio anayekula vya bishop. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bishop huwa ni baba na mama wa watu wote. Huwa ni baba na mama wa watu wote. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno ya Mungu yanakuwaga matamu, naweza nikawachosha humu ndani. Sema amen. Sema amen. Niwa na malaika wa kuangalia muda sana. Lakini haya ni maneno ambayo Bwana ameniambia, maana tumekuja, anapoingia mtu ana sauti ya unabii, ni lazima awe na kitu alichokipata kwa Bwana kwa kuliponya kanisa. Na hata wakati nilikuwa mnaimba imba hapa, Bwana ananiambia baadhi wanaimba lakini mawazo yao yako mbali. Je, wataunganishwa namna gani na uwepo wa Mungu? Tafakari ziko hapa. Na